Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tumekutana hapa katika kikao chetu hiki adhim kwa ajili ya kufundishana jambo muhimu sana ambalo wewe na mimi twalihitajia katika wakati tulionao. Katika video iliyopita nilizungumza kujibu maneno ya tuhuma aliyotutuhumu Abdallah Humeidi ya kwamba sisi wenye kufunga kwa kusikiliza habari mwezi umeandama wapi duniani, sisi twafuata Saudia. Mimi nikapinga hilo, sisi hatufuati Saudia. Wanavyuoni wetu wametuambia ukiandama popote pale ndio sisi tufunge. Kwa hivyo sisi tusituhumiwe hivyo. Kama yupo mwanachuoni wetu tunayemtegemea katuambia tufuate Saudia, huyo ana makosa. Sisi hatuna mwanachuoni huyo. Kwa hivyo huu msimamo niliupinga katika video zilizopita kwamba sisi hatufuati Saudia. Lakini kilichoniweka leo hapa, wakaja masufi makhurafi kutumia maneno ya Abdallah Dilele kuwa ni hoja ya kwamba msimamo wa kufunga kufuata mwezi popote unapoandama, huo msimamo haupo, ni msimamo batil. Hili jambo hili lazima tulijibu, kwa sababu sisi wenye msimamo wenyewe tupo. Miongoni mwa makhurafi hao ni wengi wanaoyatumia maneno yake hivi sasa, lakini miongoni mwa makhurafi hao ni huyu hapa anayeonekana hapa, anaitwa Sheikh Faridi. Huyu ni katika makhurafi walioko Zanzibar kule. Mwenyezi Mungu amuongoze yeye pamoja na sisi katika njia sawa sawa. Sikiza anapofurahia, anasemaje?
Nashukuru kuwa hata jana kuna mtu mmoja amenitumia klipu ya Sheikh Abdallah Humeidi huyu ambaye ni gwiji katika magwiji wa kisalafi na amethibitisha wazi maneno yake. Ameeleza wazi ya kuwa bwana hakuna huu mwandamo wa kimataifa, ukionekana huko ufunge, hakuna.
Sikia maneno hayo. Anasema Sheikh wa kisalafi amesema hakuna mwezi ukionekana huko wewe ufunge, hakuna. Wanafurahia wenyewe. Tupo, lazima tujibu kwa sababu vitabu tunavyo. Tuna uwezo wa kusema msimamo huu upo kwenye vitabu, na hatuishii hapo tu kwamba msimamo huu upo, ndiyo msimamo wenye nguvu katika madhehebu nne za Ahlus Sunnati wal Jamaa. Wenyewe tupo. Kwa hivyo hapa leo tunathibitisha mambo mawili. Tunathibitisha kumthibitishia Faridi kwamba msimamo huu upo na ndiyo msimamo wenye nguvu, weka pembeni. Kisha taka tumthibitishie Dilele naye vile vile alipojitutumua kwa mbavu kwamba hakuna mwanachuoni aliyesema ule msimamo wa kwamba mwezi ukionekana Maka au Saudia watu wafuate. Kwanza nataka nimtibu hapa tu kwa sababu amejitutumua sana akawafurahisha masufi. Sema Sheikh Abdallah Humeidi amefanya utafiti na ameweka challenge. Hebu sikiliza hawa masufi wanavyofurahia. Asemaje?
Na shekhe katoa challenge ya Sanguli. Anasema hebu nileteni shekhe mmoja tu wa kisalafi anayesema hayo mnayosema nyinyi, hicho mnachokifuata. Na akasema kwa kweli mimi nimefanya bahthi kubwa sana. Nimefanya bahthi mpaka nimechoka na nikawaomba wenzangu, hebu nisaidieni jamaa, nitafutieni japo kauli, hebu nisaidieni kidogo. Ikaenda mpaka fika pale akasema bwana hapana bwana, haki ndio hii hapa bwana.
Tayib. Sasa wakati masufi mnafurahia sasa hivi, kamateni kalamu na karatasi. Hicho mnachokifurahia kwamba Abdallah Humeidi kaeka challenge, hakuna aliyesema hivyo, ipo. Vitabu ni hivi hapa. Hiki kitabu ninachokisoma hapa, naomba nikioneshe gamba lake, maanake asije akasema oh, sio kitabu cha kisalafi hicho. Hiki kitabu kinaitwa Aljamiu li Ahkami Siyami. Kitabu hiki kimeandikwa na Ad-Doktor Khalid ambaye yeye ni ustadhul fiqhi bikulliyati sharia Jami'ati al-Qasim. Jami'ati al-Qasim. Jami'ati al-Qasim ni jamia ya Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen rahimahullah. Na huyo Dr. Khalid ni katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen rahimahullah, ni shekhe wa kisalafi. Kitabu hiki katika ukurasa nambari 291 anasema hivi. Wakati uko nyuma katika kurasa zilizopita anataja misimamo ya watu namna ya kuingia kwao na kutoka kwao Ramadhani. Nyuma akataja msimamo wa kwanza, wale wanaosubiri mwezi wa kuona katika miji yao kwa sababu ya ikhtilafu al-matali. Msimamo huo ndio walionao kina Faridi hawa.
Msimamo wa pili ni msimamo wetu sisi, mwezi ukionekana popote watu wote wafunge. Msimamo wa tatu akautaja hapa, mimi sitaki msimamo huu. Msimamo wa nne ni huu hapa. Msimamo wa tano ni huu hapa. Hii misimamo yote haina haja sisi kuisoma hapa, itatupotezea muda tu, kwa sababu misimamo miwili ndio misimamo mikuu inayozungumzwa hapa kwenye nchi yetu. Nataja tu kutoa elimu yale anayoyafurahia Faridi kwamba Abdallah Humedi kaeka challenge, hakuna, ipo. Sikiliza sasa, anasema hivi, kauli ya sita, anna alhukma wahidun idha ru'iya bimakka, hukmu itakuwa ni moja tu pindi mwezi utakapoonekana katika mji wa Makka. Hii kauli ipo, imesemwa na wanavyuoni, na huyu ni mwanafunzi wa Ibn Uthaymeen, ni shekhe wa kisalafi Dr. Khalid. Tena anasema wabihi qala Sheikh Ahmad Shakir, na kauli hii ndiyo aliyoizungumza Sheikh Ahmad Shakir wa Abdullah Humedi. Unaweza kusema kama Ahmad Shakir wewe hakubaliki katika wanavyuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa? Wewe unaweza kusema hivyo Abdullah Humedi wewe? Sasa Ahmad Shakir msimamo wake, mwezi watu wote waangalie Maka pale Saudia, unaposema we hakuna. Nieleweke vizuri, mimi Muhammad, mimi ninayezungumza hapa siikubali kauli hii kwamba watu waangalie Saudia. Nieleweke vizuri, namthibitishia tu kwamba hicho ulichowafurahishia masufi ukajitutumua kwamba hakuna msimamo huu. Hebu msikilizeni anavyosema.
Na hakuna hata mwanachuoni mmoja duniani wa sunna asema ukiona Saudia funga.
Sikia maneno haya. Hakuna hata mwanachuoni mmoja duniani anayesema ukiona Saudia funga. Yupo. Huo ni msimamo katika misimamo sita ya mwezi mwandamo. Ahmad Shakir asema hivyo.
Ukimwona wewe niletee. Ukimwona mwanachuoni salafi wa sunna asema kufunga watu wafunge na mwezi wa Saudia, niletee hapa. Ni basi tu ni ushindani watu wafanya basi.
Tayib. Sasa kama ni ushindani, kamata kalamu na karatasi, fungua kitabu kimeandikwa hapa, amekiachia ishara Awailu Shuhuri al-Arabiyya. Fungua kitabu hicho, kamsome Ahmad Shakir anasemaje. Mimi leo nitakusaidia kusoma baadhi ya maeneo. Mwenye kitabu hiki Al-Jami'u li Ahkami Siyam ametuambia tusome ukurasa nambari 21. Hatuendi kusoma hapo, mimi sipataki hapo. Hapo pia upo ushahidi, lakini mimi nasoma kwenye ukurasa nambari 28, kitabu Awailu Shuhuri al-Arabiyya. Ahmad Shakir anasema hivi: wabidhalika nafahamu, na kwa kupitia hayo maelezo tuliyoyataja hapo nyuma, sisi tunafahamu min maana hadhihi alahadith, katika maana ya hizi hadithi tulizozitaja hapa. Ametaja riwayati hizi kama unavyoziona hapa, mimi sitaki kuzitaja, nataka msimamo. Anasema anna sauma, kwamba siku ya kufunga watu duniani kote, yauma yasumu ahlu makkata wa ma haulaha, ni ile siku watakayofunga watu wa Makka na viunga vyake na miji iliyo karibu na Makka, ndo Saudia hiyo. Anasema wa anna alfitra yauma yuftirun, na siku ya kufungua kumalizika Ramadhani ni siku watakayofungua wao, ndiyo dunia nzima nayo ifungue. Wa anna aladha yauma yudhahun, na siku ya kuchinja ile idi ya mfunguo tatu, ile siku ya kuchinja ni siku watakayochinja watu wa Makka. Wa anna arafata yauma yuarifun, na siku ya Arafa ni ile siku wao watakaposimama katika viwanja vya Arafa, ikatangazwa Arafa ni kesho. Hiyo ndio itakuwa siku ya Arafa dunia nzima. Anasema hapa ndo ninapopataka, fahadhihil amakinu, maeneo hayo yani ya Saudi Arabia, Makka na miji ya pembezoni mwake, hiyal mu'tamadatu, ndiyo yanayotegemewa fi ithbatil ahillati, katika kuthibitisha miandamo. Anakuja mtu anasema nimefanya bahthi we, nimefanya utafiti we, sijaona. Hujaona kwa sababu ya kiwango chako cha elimu. Usiweke challenge, nileteni mwanachuoni mmoja wa kisalafi. Si huyu hapa Ahmad Shakir. Kile unachokitaka ni hiki hapa, na kuthibitishia tu, hata kama mimi sikukubali. Usijitanue, tabia hii mnayo nyinyi maswaafika, mnajitanua. Tuleteni kauli ya mwanachuoni, mkiletewa mnakimbia. Tuko hapa hapa, kama huyo Dilele atarudi hapa kuja kutetea msimamo wake. Tuko hapa hapa. Wanadai kauli hawa, wakiletewa wanakimbia. Huyo hapa Kasim Mafuta alijidai kumdai Dr. Islam kauli. Hebu msikilizeni.
Je, ni mwanawachuoni gani wa Kiislamu, mwanawachuoni yupi wa Ahli Sunnah wal Jamaa aliyefanya istinbat na akatoa fawaid katika hadithi hiyo kwa mapito hayo uliyopita wewe? Nitajie mmoja tu.
Umesikia challenge?
Kasim Mafuta mwambie Dr. Islam nitajie mmoja. Daktari kamtajia saba, kakimbia, eti oh, umeniandikia kwa Kiarabu. Kakimbia. Haya, mara kaja Muhammad Mafuta. Msikilizeni na huyu naye.
Kisha akasema hey, nakula, naanza kula, bismillahir rahmanir rahim. Sasa mtu akila sasa bismillahir rahmanir rahim, jahil we murakkab.
Asema mtu akila hasemi bismillahir rahmanir rahim na jahil murakkab we. Tukamletea vitabu, mkururu wa vitabu, kakimbia. Leo tena Abdallah Dilele huyu ajisifu asema nileteni mwanachuoni mmoja tu wa kisalafi anayesema watu wafunge kwa kuangalia Maka nani Saudia. Ni huyu hapa Ahmad Shakir. Tayib, sehemu hii ya kwanza nilikuwa nataka tu kumwambia Sheikh Faridi, huyo unayemsifu kwamba kaweka challenge ni challenge batil. Achukueni hivyo vitabu hivyo, mkitaka tena vingine, mkitaka kuleta ubishi tutakuja tena hapa sisi. Hamna challenge nyinyi kwamba Saudia Saudia. Huo msimamo tushaufuta. Kwanza sio msimamo wetu, kisha challenge mlioitaka pia sio challenge kielimu. Chukueni vitabu hivyo, kaandikeni, kasomeni huko. Jambo la pili ambalo Amir Faridi amekuja kulizungumza hapa kuhusiana na haya haya maneno ya Abdullah Humeidi.
Si umenifahamu eh? Ndio maana Sheikh Abdullah Humeid akasema waza, akasema hata ukiambiwa hivi nini wanadanganya tu, hawana ukweli bwana.
Yani sisi tunadanganya kuwaambia watu huu msimamo upo wa kufunga mwezi wa popote, eti sisi tunadanganya.
Yaani wewe ukienda deep ukasoma, na akasema shehe, akasema unatakiwa wewe ukifanya utafiti ufanye kilillahi, kuwa mimi natafuta haki, lakini utakapoiona
Baada ya kuwa tayari umeshaelekea upande fulani.
asema wewe utajarrad anil hawa, yale matamanio ya nafsi yako yaweke pembeni, utakachokiona simama nacho.
Kaeni vizuri, anasema ukisoma kweli kweli hasa matamanio ya nafsi ukaweka pembeni, kile utakachokiona kwenye vitabu hasa simama nacho, wallahi utaipata haki. Tulieni hapo hapo, msiende mbali.
Na Mwenyezi Mungu amlipe kheri, na yeye kasimama nacho alhamdulillah. Na
Kasimama nacho. Wakati huyu anasema kafanya bahthi, kafanya wewe hajaona, kumbe vitabu vipo.
anasema kuna watu wameacha kusali kwenye msikiti wake, hawana fuata kadhi. Sheikh akasema nyinyi mnataka nifuate nani sasa? Nifuate Firauni? Sasa maneno
Amefurahi khurafi kumsikia Abdullah Ubeid amezungumza maneno yale. Abdullah Ubeid hajui kitu huyu, hawezi kufanya bahthi ya kielimu. Usifurahie. Usifurahie maneno ya Abdullah Humeidi eti kafanya bahthi. Hawezi kufanya bahthi ya kielimu akaikamilisha. Hapa na wasomi wengi Mombasa hapa. Eti akafanya bahthi Abdullah Humeidi. Bahthi gani ataifanya Abdullah Humeidi iwe na kima katika jamii za watu wa Sunna? Eti kafanya bahthi. Abdullah hawezi kufanya bahthi, atakusanya tu kauli. Pu, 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 viji kauli atavikusanya YouTube huko wapi wapi. Bahthi ya kielimu, bahthun daqiqun ilmiyun shar'iyyun. Wewe wacha mchezo, usifurahi bure. Sasa basi, kama kweli tunataka kusoma na tena tuweke matamanio ya nafsi zetu pembeni, mfano wa vitabu hivyo tutakavyosoma vikatuonesha kwamba tukiweka matamanio pembeni hasa, wallahi billahi tallahi, tutapata kwamba msimamo wa kufuata mwezi wa popote ndio msimamo wenye nguvu katika vitabu wanavyooni. Kwanza msimamo huu upo na ndiyo msimamo wenye nguvu mbele ya wanavyuoni wa Kisunna. Anasema hivi, hichi ni kitabu Rawai'ul Bayani kwenye ukurasa nambari 211. Anasema hivi, nasoma maelezo haya, tuwekeni matamanio pembeni sasa. Sasa vitabu ndo vinatuongoza. Kinatuongoza kitabu kinasema dhahabal hanafiyatu wal malikiyatu wal hanabilatu, yamekwenda madhehebu matatu haya, wafuasi wa Kihanafi, wafuasi wa Maliki, wafuasi wa Ahmad ibn Hanbal. Hawa ni magurupu matatu matatu. Ila annahu, wakaona kwamba la ibrata biikhtilafi almatali', hakuna kuzingatiwa kule kutofautiana machweo na mawio, kwamba eti hawa jua lao linazama tofauti na hawa, haizingatiwi hiyo. Tuwekeni matamanio pembeni. Sasa tunasoma sisi kama watu wa sunna, eka pembeni maibadhi, sijui nani nani, madhehebu yote eka pembeni. Madhehebu ya masunni sisi tunaoitwa masunni sisi, maimamu wetu ni hawa wanne. Ima utakuwa wewe madhehebu yako ya Abu Hanifa au Maliki au Ahmad ibn Hanbal au Shafi'i. Sasa katika haya madhehebu manne, matatu yamekubaliana hivi msimamo wao, zimetofautiana ibara, lakini msimamo ni mmoja. Idha raa alhilalu ahlu baladin, idha raa alhilala ahlu baladin, watakapouona muandamo watu wa mji fulani, wajaba saumu ala baqiyati albiladi, itawajibika kufunga kwenye miji yote iliyobakia.
Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Mtume asema fungeni kwa kuonekana na fungueni kwa kuonekana. Maanake ukionekana popote fungeni, ukionekana popote fungueni. Sheikh anasema wa huwa khitabun amun li jami'i al-umma, na mazungumzo haya Mtume alikuwa anazungumza na Waislamu wote. Faman raahu minhum, yoyote atakayeona muandamo katika Waislamu, fi ayi makanin, katika eneo lolote lile, kana dhalika ru'yatun lahum jami'an, kana dhalika ru'yatan lahum jami'an, itakuwa kuona huko ni kuona kwa Waislamu wote duniani. Akiona mmoja tu katika eneo lolote itakuwa ni sawa sawa na wameona Waislamu wote duniani. Faridi anasema hakuna msimamo huo wa kuangalia popote, ni watu tu wanadanganya. Eti sisi twadanganya watu, twadanganya watu, vitabu vimeandika hivi. Sasa sikiliza vizuri Sheikh Faridi, uje ujibu hili swali ninalouliza hapa. Mimi nauliza hivi, wadhahaba Shafi'iyya, madhehebu ya Imam Shafi yamekwenda yameona, ila annahu yu'tabaru li ahli kulli baladin ru'yatuhum, itazingatiwa kwa watu wa kila mji waangalie mji wao, sawa kabisa, waone ule mwezi wao wafunge. Asema wala takfi ru'yatul baladi al-akhar, wala hautoshi kule kuona kwa mji mwingine kwamba wameuona mwezi, eti watu wa mji mwingine wautegemee mwezi ule ule. Madhehebu haya ni madhehebu ya Kishafi, sawa kabisa, yakamate yake pembeni. Na kuuliza swali Amir Faridi, ukija uje unijibu hivi hivi, nijibu hivi hivi. Swali langu mimi na watoto wawili, nimesema kwanza, huu msimamo wetu upo haupo? Jibu wewe, maanake wewe ndio uliosema maneno haya, usije ukasema hukusema maneno haya. Yasikize vizuri haya maneno ambayo wewe umeyasema, yasikize vizuri sana. Asema hivi Amir Faridi,
Gwiji katika magwiji wa kisalafi, na amethibitisha wazi maneno yake. Ameeleza wazi ya kuwa bwana hakuna huu mwandamo wa kimataifa, ukionekana huko ufunge, hakuna.
Faridi huyu anasema hakuna huu mwandamo wa kimataifa, ukionekana huko ufunge, hakuna. Kisha Faridi huyu huyu akasema tena hapa,
Umenifahamu eh? Ndio maana Sheikh Abdullah Hamed akasema wazi, akasema hata ukiambiwa hivi nini wanadanganya tu, hawana ukweli bwana.
Sikia maneno hayo kwamba sisi tunadanganya tu, hakuna ukweli ndani yake. Wewe Faridi ndio umesema maneno haya. Sasa njoo utujibu kwa kupitia haya maelezo tunasoma kwenye kitabu. Na umesema kwamba watu wakisoma kitabu wasome kwa utulivu, kwa umakini. Kitabu kinasema hivi, madhehebu matatu katika madhehebu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa yanasema mwezi ukionekana popote watu wafunge. Twakuuliza, huu msimamo upo au haupo, ili sisi tuwe twadanganya watu? Kwanza hilo. Kisha hapo hapo linazalika swali B, njoo tuambie watatu na mmoja ipi ina nguvu? Yaani msimamo wetu sisi, mwezi ukionekana popote watu wafunge, watatu katika madhehebu matatu yamekamata hapa. Nyinyi msimamo wenu mna Imam Shafi huku, ndo msimamo wenu huu. Sasa kamata hivi hivi, ipo au haipo? Hiyo ni swali A. B, ipi kauli yenye nguvu baina ya watu watatu na mtu mmoja? Ipi jumhuri? Ipi jumhuri ya wanavyoni? Ili iwe sisi tukifuata hawa magurupu matatu haya tuwe eti sisi ndo hatuna msimamo, tunadanganya watu, eti nyinyi mliofuata kundi lenye madhehebu moja iwe nyinyi ndo mpo katika haki. Wacha kuchezea akili za watu. Sasa basi,
wewe utajarrad anil hawa, yale matamanio ya nafsi yako yaweke pembeni, utakachokiona simama nacho.
Haya, tutakuuliza Amir Faridi, weka matamanio yako pembeni. Hichi unachokiona hapa hichi simama nacho. Hiki hapa kinasema madhehebu matatu ya Ahlus Sunna yanasema mwezi ukionekana popote watu wafunge. Dhehebu moja lililobakia linasema kila mtu aangalie mwezi wake. Sasa wewe eka matamanio pembeni, haki ikikudhihirikia fuata. Yaani sisi tukaache kufuata misimamo madhehebu matatu ambayo ndani yake yana aya za Qur'ani na hadithi za Mtume, tuje tufuate msimamo wa madhehebu moja? Yaani sisi tuache madhehebu matatu kweli? Alafu bado still mwatuambia tudanganya watu. Hamumchi Mungu nyinyi. Wenyewe tupo, tunaweza kutetea. Sio hapo tu. Njoni tena mumsikize Amir Faridi. Amir Faridi anasema hivi, sikiza hizi hoja anazotoa.
Hii watu wanaosema Sheikh kwamba tunataka tutengeneze wahda, umoja. Sasa Wakaelemea kwamba kufunga mwezi unapoonekana popote duniani ndio huo mwezi wa kimataifa, maana yake inatoka sote tukafata huko, maana yake tunatengeneza wahda. Hii ikoje?
Wahda hiyo hilo neno nakuja kama wanasema kalimatu haqqin urida biha batil.
Sikiza vizuri, anaulizwa sisi mawahabi tunasema hivi, watu wakiona mwezi pahala popote duniani halafu watu wengine wakafunga, hii ndio inatengeneza umoja wa Kiislamu. Yeye anajibu anasema hayo ni maneno, utaona kama ni maneno ya haki, lakini yanakusudiwa batili.
Ni neno kama unaliona la haki hivi, tunataka umoja wa Waislamu. Sasa umoja wa Waislamu ni kuwa wakifunga wote dunia nzima, haiwezi kupatikana hicho. Hicho
Anasema haiwezi kupatikana kitu hicho.
Kitu muhali kwanza. Ni muhali kabisa, na tushakitolea mifano mingi sana.
Sikiza hiyo mifano anaotoa. Sikiza mfano anaotoa. Sikiza mfano anaotoa, fiqhi ndogo.
Tushatolea mifano ya nchi kama Kiribati ambayo ndio nchi inayochomozewa takriban, ndio nchi ya mwanzo takriban inayochomozewa na jua kuliko nchi zote. Sio umenifahamu? Wametutangulia kwa masaa 9. Sio umenifahamu? Sasa yani kwa mazingira gani yale? Ni kwa nyinyi huu umoja unapatikana vipi? Basi ndo akili itaenda, basi umoja hata sala ikifika.
Sikiza maelezo ndio utajua kama hapa hamna fiqhi eti. Yawe.
Unapatikana vipi? Basi ndo akili itaenda, basi umoja hata sala ikifika adhuhuri, ikiingia nchi yote watu wote waadhiniwe tusali adhuhuri, hata kama ni usiku saa 6. Kwa hiyo sisi tuinuke tusali adhuhuri ili tupate ule umoja. Amedanganyana tu.
Fiqhi ya shekhe ndio imefikia hapa. Eti basi kama ni hivyo hata kuswali basi adhuhuri huku watu wote wasali hata kama ni usiku. Fiqhi ndogo ndio matokezeo yake hivi. Sasa sikilizeni vizuri. Kwanza mimi nasoma kitabu ili kutuliza nafsi za watu, halafu baada ya kusoma vitabu najibu shubha. Hii shubha tu, hapa hakuna hoja. Hii ni shubha, hapa hakuna hoja. Ukisoma katika kitabu Al-Fiqhu Al-Islami wa Adillatuhu cha Wahbatu Zuhail, anasema hivi: wa hadha ar-ra'i, na hii rai hii ambayo ndiyo rai al-jumhur, ra'yul jumhuri, rai ya jumhuri ya wanavyoni. Kitabu kilichopita tumeona kwamba jumhuri ni hii hapa. Ukisikia jumhuri ni hili gurupu hili la wanavyoni watatu hawa. Unaona hili gurupu hili, Al-Hanafiyya, Al-Malikiyya wal-Hanabila, wanaovyuoni hawa wa magurupu matatu. Wahbatu Zuhaili anasema wa hadha rai, na rai hiyo waloitoa jumhuri ya wanavyuoni, ukimwacha Imam Shafi peke yake, asema huwa rajihu, ndiyo rai yenye nguvu. Amir Faridi, hii ndo rai yenye nguvu. Vipi unasema watu wanadanganyana wewe? Kisha anasema ladaiya, kwangu mimi, wewe njoo pinge, sema haina nguvu. Anasema tauhidan lilibadati, kwanza kwa ajili ya kuiunganisha ile ibada ya Waislamu wote duniani. Funga imeingia Ramadhani, watu wote wanaamka na funga. Anasema tauhidan lilibadati baina almuslimin, kwa ajili ya kuiunganisha ibada ya Waislamu wote. Wa man'an min alikhtilafi, na kwa ajili ya kuzuia mizozo mizozo, ghairi almaqbuli fi asrina, ikhtilafu ambayo haikubaliki katika zama zetu. Kwenye zama zetu haikubaliki ikhtilafu ya kuwa eti wale wana nchi mbali na wale nchi mbali. Ikhtilafu hiyo haikubaliki kwenye zama hizi bwana. Kwa nini anasema? Anasema wali anna ijaba sawm muallaqun birru'yati duna tafriqatin baina al-aqtari, na kwa sababu kule kuwajibikiwa na funga kule bwana kumefungamanishwa na kuona mwezi. Watu wakiona mwezi funga imewajibika bila ya kufarakanisha maeneo na matabaka ya ardhini. Kwenye zama zetu hizi huwezi kusema wale wale wanakuona kwao na hawa wanakuona kwao. Kwa nini? Kwa nini? Sikiza hii, kwa nini? Ukija ukisoma katika kitabu Mawsu'atu al-Fiqh al-Islami, anajibu kwa nini. Anasema yajuzu an yasuma almuslimuna jami'an fi aqtari al-ardi, inafaa Waislamu wote wafunge katika maeneo yote ya ardhi mbalimbali, biru'yatin wahidatin, kwa kuona mara moja tu mwezi ukionekana, watu wote wakafunga duniani. Wayuftiruna biru'yatin wahidatin, na wakafutari vile vile Ramadhani ikimaliza kwa mtazamo mmoja tu, yani mwezi ukionekana pahala pamoja tu, inajuzu Waislamu wote Kufunga na kufungua. Anasema khasatan, hasa hasa, fi hadha zamani, katika zama hizi ya Mirfaridi, hizi zama hizi ambazo unasema wewe sijui kuna nchi imetangulia masaa mangapi, fiqhi ndogo. Anasema hivi, hasa hasa katika zama hizi, alladhi, zama ambazo fihi iblaghu lkhabari lilalami kullihi, yumkinu fihi, inawezekana katika zama hizi iblaghu alkhabari, kufikisha habari lilalami kullihi, ulimwenguni kote, fi aqalla min daqiqatin wahidatin, katika uchache wa dakika moja. Wahbatu Zuhail katika kitabu chake hiki hapa Alfiqhu Lislami wa Adillatuhu anasema tunazuia ikhtilafu ambayo kwenye zama zetu haikubaliki. Ingelikuwa katika zama zile zilizopita kidogo, mngelikuwa mna uwezo wa kusema, kwa sababu mawasiliano ilikuwa hamna jamaa. Mtu inawezekana mwezi ukaonekana, watu wakachelewa kupata habari, kwa hivyo wale hawalaumiki wakifunga na maeneo yao na wale wakifunga na maeneo yao, habari hazifiki, zinachelewa. Lakini kwenye zama zetu, Wahbatu Zuhail anasema tunataka wenyewe kutofautiana. Kwa nini tunataka wenyewe kutofautiana? Ukisoma katika Mawsu'atul Fiqh al-Islami anasema kwa sababu kwenye zama zetu inawezekana kuifikisha habari duniani kote. Sikiza maelezo haya. Anasema hivi, dunia nzima inaweza kuenea habari fi aqal min daqiqatin wahida, kwa uchache wa dakika moja tu habari ishafika dunia. Sasa hivi ukiposti WhatsApp, ukiposti kwenye Facebook, ikapostiwa kwenye Instagram, ikapostiwa kwenye Twitter, ikapostiwa, watu wakaforward, ndani ya dakika 5 dunia nzima ishapata habari pahala fulani mwezi umeonekana. Eti kwenye zama hizi nyinyi mkatuletea tofauti kwa kuwatofautisha Waislamu, eti wale Waislamu wa kule na sisi Waislamu wa huku. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, huu umma ni mmoja tu. Hii ibada ni ya funga, ni nguzo. Ikiingia Ramadhani Waislamu wote wana uwezo wa kufunga. Sasa hii shubha anakuja wakaitoa hawa kwamba eti kuna Waislamu wengine nchi zao zimeanza mwanzo. Ebo, maneno gani haya? Kisha watoa mfano basi na swala ya dhuhuri iwe hivyo. Sio hivyo. Ibada ya Kiislamu inawekwa kwa kidhibiti kimoja. Asiyeweza kwa udhuru ulioko nje ya uwezo wake hapatilizwi. Hizi ndo kanuni za kifiqhi. Hizi ndo kanuni za kifiqhi. Kwa mfano, swala imewekewa sharti, ibada ya swala ni lazima watu waswali kwa kusimama. Yani hapo wewe zunguka ruka paa, kuswali ni lazima kwa kusimama. Lakini kuna watu wamezaliwa ni walemavu, hawana miguu. Anakuja mtu anasema sasa hawa ambao hawana miguu wataswali vipi kwa kusimama? Hawa ndo Mwenyezi Mungu kawaumba hivi, kwa hivyo yeye anajua hukumu ya swala zao awalipe vipi. Wakati huo huo na funga ya Ramadhani, Mungu ndo aloumba dunia, akaumba akajalia maeneo kadhaa, na ni maeneo machache tu. Wao watakuwa wako mchana pindi mwezi unapoonekana duniani. Basi wale wanaokuwa wachache hawawezi kuchukuliwa hukumu yao ikavunjwa hukumu ya asili ambayo hukumu ya watu wengi. Yaani sisi tuvunje hukumu ya kusimama kwenye swala kwa sababu ya walemavu wachache. Hivi kwenye msikiti pana walemavu wangapi? Kwenye msikiti unaoswali wewe pana walemavu wangapi? Kwa hivyo tuache hukumu ya lazima ya ibada ya swala kwamba watu wote lazima wakiswali waswali kwa kusimama kwenye ibada ya faradhi kwa sababu ya walemavu wawili. Walemavu wawili hawa hukumu yao itakwenda kwa mujibu wa mazingira yao. Watakaa kitako, kitako ambacho mimi na wewe tunaoweza kusimama, tukikaa kitako swala ni batil. Basi vivyo hivyo dunia nzima, nchi zenye uwezo wa kupata habari usiku kwamba mwezi wa Ramadhani umekwisha onekana, nchi hizo ni nyingi mno, ukitoa nchi chache ambazo haziwezi kupata taarifa usiku. Haziwezi kupata taarifa usiku. Bimaana wao watapata taarifa ya Ramadhani tayari wako mchana. Sasa shida iko vitabu vya fiqh vinasema mtu akipata taarifa mchana kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia, atajizuia pale pale na yale mambo yenye kumfunguza mtu pale pale, hata kama ashakula huko, kwa kuheshimu Ramadhani atajizuia, halafu atakamilisha mpaka magharibi. Siku hii atakuja kuilipa wala hapati dhambi, kwa sababu ilikuwa nje ya uwezo wake. Ni sawa sawa na mtoto mdogo aliyebaleghe mchana wa Ramadhani. Mtoto mdogo ambaye hajabaleghe Funga ya Ramadhani haimwajibiki, lakini ikitokezea mwanamke, mtoto wa kike wa Kiislamu akavunja ungo mchana wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani amepata na damu ya hedhi, ile siku ambayo amepata damu ya hedhi atailipa kuanzia pale alipopata damu ya hedhi. Fiqh hii inasema atazuia pale pale, hatokula wala hatokunywa kwa kuheshimu Ramadhani, kwa sababu kwake sasa hivi ni wajibu. Siku hii atakuja kuilipa. Zile nyingine zilizopita nyuma zote halipi, kwa sababu ilikuwa funga haijamwajibikia pale hapa alipobaleghe. Hivyo hivyo mtoto wa kiume, hivyo hivyo mtu akisilimu katika mchana wa Ramadhani, siku hii atailipa. Basi ni hivyo hivyo wale ambao wameamka mchana washakula kisha wakapata taarifa kwamba huko Ramadhani ishaingia, wao washaanza siku. Hilo jambo halipo katika mikono yao, halipo katika mikono yao, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua, yeye ndo aliumba dunia ilivyo. Lakini sasa wewe Mtanzania, mwezi unaandama Saudi Arabia pale, wewe pia vile vile ni jioni magharibi, Saudi Arabia magharibi, na wewe vile vile ni magharibi. Mwezi waandama sijui nchi gani hapo ni magharibi, na wewe ni magharibi. Kisha wasema eti wale nchi yao na wale nchi yao. Kwa nini? Kwa sababu kuna nchi inaitwa sijui Eritrea. Usitoe mfano wa Eritrea, wewe Mtanzania. Achana na Eritrea, wewe Mtanzania. Tunakwambia hivi, swali kwa kusimama. Eti unatoa mfano, mbona yule pale mlemavu anakaa? Mimi nakwambia wewe unaweza kusimama, wewe una sababu gani usimami? Yule mlemavu ndo kaumbwa vile. Wewe kwa nini usimami kwenye swala? Swala yako sio. Sasa nikikwambia wewe funga, taarifa umeipata usiku, usiniambie kuna watu wako asubuhi huko. Nasema na wewe usichukue hukumu ya watu wachache sana kama wale walemavu kwenye swala ukataka kubatilisha hukumu iliyowekwa na Uislamu kwamba watu wote wakiswali wasimame. Sasa usituletee mifano ya kifikihi ambayo basi watu wote wataswalia dhuhuri wakati mmoja hata kama ni usiku. Usituletee hivyo bwana. Huu ni mfano hauingiani kabisa, adhuhuri na mwezi mwandamo. Mwandamo unaandama mara moja duniani, adhuhuri kila siku. Mwandamo unaandama mara moja duniani, wa kuingia Ramadhani na kutoka Ramadhani. Swala tano za swaliwa kila siku, utafanisha swala tano na mwezi mwandamo mara moja duniani kwa mwaka. Mtu kama kaikosa atalipa mara moja tu. Kwani kama wewe uko Tanzania, mwezi umeandama Tanzania, ukaamka asubuhi taarifa hujapata, utafanya nini? Tujibuni hivi, wewe upo Tanzania, umelala usiku, hujapata taarifa mwezi umeandama, kumbe mwezi ushaandama ndani ya Tanzania. Ukaamka asubuhi ukala wewe, saa 5 ndo unapata taarifa mwezi umeandama, utafanya nini? Sheria inasema hulaumiki kwa sababu wewe ulikuwa hujapata taarifa. Kwa maana hiyo, siku ile kuanzia pale utajizuia, hutokula wala hutokunywa mpaka ingie magharibi, kisha utakuja kulipa kwa sababu hukufanya maksudi, ilikuwa nje ya uwezo wako. Natuletea mifano ya fiqh hii ajabu ajabu hapa. Mwezi mwandamo kuonekana popote, wanavyona wanasema yumkin, inawezekana, fihi, katika zama zetu hizi, iblaghu lkhabari, kuifikisha habari, lilalami kullihi, duniani kote, kwa dakika moja. Unajitetea vipi wewe kama wewe ambaye ushapata taarifa Ramadhani imeingia, tena na wewe upo usiku bado hujaamka asubuhi, ushapata taarifa Ramadhani imeingia, unajitetea vipi mbele ya Allah kusema kwamba mimi nchi nyingine na wale mwezi umepata taarifa usiku ushaonekana, we bado hujaanza funga, unajitetea vipi wewe? Kisha mkatuambia sisi tunadanganya watu bwana. Kwa hivyo masala haya ni masala mepesi sana, hawa wanayakuza wanayafanya ni masala makubwa sana. Wanavyuoni wanasema katika vitabu vyao, mimi natoa tu vitabu sasa hivi namalizia yani haya maelezo ninayotaja hapa namalizia ili kuifunga hii darasa yangu. Wanasema wanavyuoni, hiki ni kitabu Al-As'ilatu wal Ajwibatu Al-Fiqhiyya Ash-Shar'iyya. Anasema idha thabatat ru'yatu hilali Ramadhan, utakapothibiti mwezi mwandamo wa Ramadhani, bibaladin, katika mji wowote ule, lazima nas, itawalazimu watu, kullahum, wote, asaumu, wafunge. Wa hukmu man lam yarahu hukmu man raahu, na hukmu ya yule ambaye hajaona mwezi ni sawa sawa na yule hukmu aliyoona. Waislamu wote ni sawa ukisha kuonekana mwezi wa Ramadhani. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi, fungueni kwa kuonekana mwezi. Wa huwa khitabun lilummati kafa, na haya mazungumzo Mtume anazungumza na Waislamu wote. Lianna shahra fi lhaqiqati lima baina alhilalaini, kwa sababu mwezi wa Ramadhani kiuhakika umekaa kati na kati ya miandamo miwili. Jambo hili linatokezea mwaka mara moja tu, usifananishe na swala zinazoswaliwa kila siku. Faridi, Anasema waqad thabata anna hadha al-yawm, na ishathibiti kwamba siku hiyo ulipoonekana mwezi, minhu, tayari ni ndani ya Ramadhani. Pale ulipoandama tu magharibi, tayari siku imeanza Ramadhani. Fi jamii al-ahkami fakadha as-sawm, katika hukumu zote, na hivyo hivyo hukumu ya funga. Hebu nikuulize swali ndugu yangu, wewe unayenisikiliza, hivi kweli ni haki aje mtu aseme maneno haya mbele ya vyombo vya habari? Sikiliza haya maneno, anasema hivi,
Si umenifahamu eh? Ndio maana Sheikh Abdullah Hamed akasema wazi, akasema hata ukiambiwa hivi nini, wanadanganya tu, hawana ukweli bwana.
wanadanganya tu, hawana ukweli bwana. Hivi sisi tukae tusome vitabu vyote, na hivi nilivyovitaja hapa ni mfano tu wa vitabu tunavyotegemea sisi, ni mfano tu, mfano wa vitabu tunavyotegemea sisi. Mkitaka tusomeane vitabu tu, twajua nyinyi mna vitabu, twajua nyinyi mna vitabu, wala sisi hatushughuliki. Twasema hivyo vitabu mnavyotegemea kwamba lazima mwezi uonekane ndani ya nchi ni msimamo wa madhehebu moja katika madhehebu nne. Sisi tumesimamia madhehebu tatu za Ahlus Sunna, ndio maana tukaacha msimamo huo tukafuata msimamo huu. Kwa hivyo nyie mnao msimamo na sisi tunao msimamo, lakini je, msimamo upi una nguvu? Tuliuacha huo baada ya kuona hauna nguvu na ni mgumu kutekelezeka, ni mgumu kutekelezeka. Yani wewe unaniambia mimi mwezi umeonekana hapo Zimbabwe, hapo sijui Zambia, mfano Zambia wameona mwezi, na mimi bado Tanzania niko usiku, eti niseme ule mwezi wa Zambia, mwezi wa Zambia, mwezi wa Zambia. Tusileteane habari hizo, hakuna mwezi wa Zambia. Ramadhani ishaingia Zambia hapo, eti kwa sababu mimi niko Tanzania niseme ule mwezi wa Zambia ule, na Zambia haimo katika East Africa. Wamegawanya East Africa, wamegawanya wazungu juzi tu, halafu nataka kuniambia mimi nisifunge na Zambia? Usilete masahara hayo. Halafu nyinyi muje mtuambie, nyinyi muje mtuambie hivi, mkisema kila mji na mwezi wake, mkisema kila mji na mwezi wake, huwa huo mji mwanzo wake wapi, mwisho wake wapi? Njooni wasomeeni vitabu vyenu nyinyi mlivyoandika, muone kama hamjawachanganya Waislamu. Wengine wanakwambia masafa ya kupunguza swala, maana yake Zanzibar na Dar es Salaam mwezi tofauti. Kwa kauli ya masafa ya kupunguza swala, mwezi ukionekana Dar es Salaam, Zanzibar hawafungi kwa sababu ni masafa tayari ya kupunguza swala. Hilo jambo halitekelezeki. Mwezi ukionekana Pemba, Unguja wasifunge, hilo jambo halitekelezeki. Msituletee msimamo huu, hautekelezeki. Likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu wa mji wanakuona kwao. Unguja ni mji na Pemba ni mji. Je, mwataka kutuambia nyinyi kwa sababu Pemba na Unguja ni miji mbalimbali na masafa ya kupunguza swala tayari yanapatikana, ndiyo Unguja mji mwezi wake na Pemba mji wake? Walipoona hilo haliwezekani, lazima uone haya, wakasema basi tutaangalia matlai, jua linachomoza vipi na mwezi unazama vipi. Nani kapanga hayo? Ni watu tu wanabadilisha. Twendeni hapo hapo kwenye matlai. Ndani ya Tanzania hakuna mikoa inayotofautiana matlai. Nauliza swali, ndani ya Tanzania moja hakuna mikoa inayotofautiana kuzama na kuchomoza jua? Bukoba haijatofautiana na Zanzibar kuzama na kuchomoza jua? Nauliza swali hili, Kagera, mkoa ule wa Kagera ule, mimi nimefika Bukoba pale, haijatofautiana na Zanzibar kuzama na kuchomoza jua? Wakati Zanzibar huko wanaswali magharibi, huku watu hawana habari, ndo kwanza magharibi itakwenda Zanzibar, wataswali watamaliza, kama kuna mwezi umeandama mpaka utaondoka juu ya anga au utakaribia kuondoka juu ya anga, ndio Bukoba tunaanza kuswali magharibi. Bukoba to tunaanza kuswali magharibi. Mimi nimefika, sijahadithiwa, nimefika nikaona hii sasa hivi bado kuswali, bado Zanzibar washaswali kitambo hivi, kwa sababu wao wametofautiana kuzama kwao na kuchomoza jua na Zanzibar kwa masaa kadhaa au kwa madakika kadhaa. Hivi uje utuambie wewe kwamba watu wa Bukoba wafunge na mwezi wao kwa sababu Zanzibar wametofautiana kuzama na kuchomoza jua zaidi ya dakika 50, zaidi ya dakika 50 zinazotajwa katika vitabu. Wakati mwingine nafika hivyo, Bukoba wako nyuma zaidi ya dakika 50 na Zanzibar mwezi unapotea juu ya anga. Nyinyi mwataka kutuambia kila watu wa mji wawe na mwezi wao kwa sababu gani? Kutofautiana matlai. Bukoba na Zanzibar watu wafunge tofauti. Haya, wengine wakaja wakasema manake mipaka na utawala. Ala, mipaka na utawala. Kwa hivyo sheria ya Allah inakwenda kwa sababu ya mipaka na utawala. Kwa hivyo Zanzibar sasa hivi na Tanzania bara Kwa sababu utawala ni mmoja, iende hivyo. Utawala ukivunjika, Zanzibar ikajitegemea nchi yake mbali na Tanzania bara ikajitegemea nchi yake mbali, nchi tofauti tofauti, huku kuna rais wake na huku kuna rais wake. Siasa zimepamba moto. Kwa nini mmejitoa katika muungano? Ugomvi, hatushirikiani na mwezi nao mwandamo, mtasemaje nyinyi? Wallahi mtakuja kusema Zanzibar ina mwezi wetu, hatufuati mwezi wa Tanzania bara. Kwa nini? Kwa sababu ile ni nchi mbali na hii ni nchi mbali. Hamuoni kama mnauchezea Uislamu nyinyi? Mnataka kutufikisha huko? Huu msimamo wenu hautekelezeki. Ukianza kuupima mji mnauzingatia vipi, ili tujue huu ni mji mbali na huu ni mji mbali, mwauzingatia vipi? Kwa sababu Mombasa ipo karibu na Tanga kuliko Mombasa na Dar es Salaam. Hivi kweli watu wa Mombasa, tujalie Kenya imejitoa East Africa na Tanzania imejitoa East Africa, tujalie hivyo, wale wanaosimamia msimamo kwamba huu ni mji mbali Kenya na Tanzania ni nchi mbali, tujalie hao. Hivi kweli wanaweza watu kuona mwezi Mombasa, watu wa Tanga wasifunge kwa sababu tu Tanga ni Tanzania na Mombasa ni Tanzania na Mombasa ni Kenya? Mwataka kuwafanya watu wawe na msimamo huo? Huu ni mji mbali na huu ni mji mbali. Lakini matlai Tayib, Mombasa ukilinganisha na Bukoba matlai tofauti, zimetofautiana, jua na kuchomoza na kuzama kwake imepishana. Kwa Mombasa na Bukoba wasifunge pamoja? Hii kauli yenu sisi hatuwezi kuifanyia kazi, lakini short and clear, mwezi ukionekana popote watu wafunge. Simple case. Nchi takriban robo tatu ya ulimwengu, takriban robo tatu ya ulimwengu ina uwezo wa kupata habari ndani ya usiku kabla ya kuamka asubuhi kwamba Ramadhani imekwisha kuingia. Inawezekana ikawa Zanzibar ni magharibi, mwezi umeandama. Kuna nchi zimetangulia masaa huko, ziko saa 8, saa 9 usiku, saa 10, bado hazijaanza alfajiri. Zanzibar ndo kwanza tuko magharibi. Si tunapiga simu tu, jamani, mwezi tushauona, nyie mkiamka mkeni nafunga huko, hata kama wao wako saa 10 ya alfajiri huko. Dunia sehemu kubwa iko hivyo. Zile nchi ndogo msizitolee hoja, ni kama walemavu katika ibada ya swala, usitoe hoja. Kusimama kwenye swala ni lazima, kama ambavyo mwezi ukionekana popote duniani kufunga ni lazima. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.